Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunaidropisha on time. Na moja kati ya story kubwa muda huu ambazo pia zinazungumziwa sana ni story za ngoma ya Harmonize ambayo amemshirikisha mwanadada Anjela. Ngoma inafahamika kwa jina la AllNight. So kama unamfuatilia sana Harmonize, ya nafikiri utakuwa umeshamfahamu mwanadada Anjela. Ni miongoni mwa mwanadada ambaye wanaimba sana cover za wasanii mbalimbali. So ilitokea Harmonize bosi au CEO wa record label ya Konde Gang kumwamini Anjela by the way ambavyo alikuwa ana perform japokuwa ana tatizo la miguu. Na Anjela pia alifika Konde Gang HQ kuongea na Harmonize na baadhi ya mameneja wa Konde Music. Ebana, lakini all in all Harmonize alikikubali kipaji cha mwanadada Anjela na alitamani kufanya naye track, na mpaka muda huu ambavyo tunaongea track tayari imeshakamilika na ngoma inafahamika kwa jina la AllNight, lakini bado haijaachiwa. So kwa maelezo ya Harmonize kupitia Instagram page yake ametusanua wana kwamba tarehe 14 siku ya Valentine Day, inazungumzia siku ya wapendanao, basi mzigo utadropishwa rasmi. Narudia tena, ngoma inafahamika kwa jina la AllNight, Harmonize featuring Anjela TZ. Ebana, ni noma sana. Ebana, kikubwa mashabiki wote wa Konde Gang, mashabiki wote pia wa Anjela, siku ya tarehe 14 mwezi huu mwaka huu pia wa 2021, basi tukae attention, kwani bonge moja la ngoma itadropishwa. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba Harmonize ameappreciate sana na amemshukuru sana Anjela kwa kile ambacho amekifanya kwenye track yao mpya ya AllNight. Sasa sijajua Anjela ameua ama nini, lakini Harmonize ameappreciate kinomanoma kipaji cha Anjela na ndio maana akamwamini. Na moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea Harmonize ni kwamba kuna wasanii wengi wa kike ambao yeye ana connection nao na anawaweza pia, lakini watu tujiulize kwa nini amemuona Anjela, msanii ambaye hatukuwa tunamfahamu kabla ya kumchukua Harmonize. Na pia tunafahamu kwamba katika ngoma yake it means video ya Anajikosha tumemwona pia Anjela akiwa kwenye kichupa, lakini pia this time around pia tutamuona kwenye ngoma yao ambayo ameshirikiana na Harmonize. Bana, sina shaka kabisa kwa maproducer ambao wamefanya au wamesimamia track ya AllNight by Harmonize featuring Anjela. Bana, kipengele cha maproducer ambao wamesimamia video sorry, wamesimamia audio yende, nimewakubali, it means sina shaka nao. Mtu mzima B-Boy Beats ndiye amesimamia mchongo mzima kuhakikisha audio inafanya poa, it means kuna mikono yake, lakini pia mixing zimefanywa na producer Simon. Tunafahamu kwamba Simon naye ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa, sina shaka naye, kwani nimewahi kusikiliza pia ngoma ambazo amezifanya katika project ya Karata Tatu by Ibra kutokea Konde Gang. Ni miongoni pia mwa wasanii ambao wakifanya sorry, ni miongoni pia mwa maproducer ambao wakifanya mixing ngoma inakuwa ya kwenda kinoma noma. Bana, mimi sina mengi sana, so kama una chochote ambacho ungependa kuongezea kwenye track mpya ambayo itadropishwa siku ya Valentine Day, nazungumzia siku ya tarehe 14 mwaka huu 2021, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja, lakini ni track ya mtu mzima Harmonize Konde Boy featuring Anjela. Bana, lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu na unatamani usipitwe na track mpya ya AllNight by Harmonize featuring Anjela, hakikisha una subscribe kupitia YouTube channel yetu na kubonyeza pia alama ya kengele, yani ku turn on notification, ili uwe unajipatia taarifa za habari zetu zote ambazo tunazidropisha on time. Lakini baada ya kusubscribe utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out, bye bye, hivyo yani.